Party leader wa TSP.
Wape makofi ya Mheshimiwa Kiunjuri tafadhali. Thank you.
Basi
Mwamũkĩri magongona ma andũ anyu, Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ. Mwene Nyaga twakũhoya,
wendani na wendani na
tũhoyaga wendani na gĩtĩo na tha nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ, ũiguano wa Gĩkũyũ na Mũmbi. Mwene Nyaga twakũhoya.
Asante, asante sana. Basi asanti. Najua tumekaa sana kwa uwanja na naona mmetokea kwa wingi, mashabiki, marafiki ya Kenya. Hapana, leo Kenya inasikiza na wasikia, kwa sababu kuna Wakenya wanasikia hapa nyuma, alafu niongee Kikuyu sawa sawa. Nĩtũkwaria nginya Gĩkũyũ nĩguo ũguo mũrenda. Basi mgeni wetu wa heshima siku ya leo, Moses Kuria, gavana wa Kiambu, Martha Karua na viongozi mbalimbali. Leo hii tumefika kwa sababu moja peke yake, kumshukuru Mungu, kusema asanti kwa Mungu kwa yale ametendea Moses Kuria. Na kama ametendea Moses Kuria, ametutendea sisi wote. Nimefika kwa sababu Kuria ni rafiki yangu tangu jadi. Vile Kabando amewaelezea, tumesoma wakati moja, mimi Kabando, Moses Kuria, mwaka moja university. Na tumekuwa viongozi katika university na tukatoka na tukaendelea kwa harakati hizo. Mimi na Moses Kuria na Kabando ni wale askari ambaye wakishika kazi, wakielekea mbele, unajua mbele itakuwa sawasawa. Moses Kuria akiwa rafiki yangu, kila wakati tunaketi na kuzungumza, na yale yote tumekuwa tukifanya kwa hiyo miaka 24 ambaye tumekuwa kwa siasa tukiwa vijana, sasa karibu tunaendelea kuzeeka, ni kwamba tumekuwa kwenye harakati zote tangu tuanze kupigania vita Second Liberation of Republic of Kenya, tukiwa mstari wa kwanza akina Wafula Buke, Kabando wa Kabando, Late Ntai Nikuraru, mtu anaitwa Moses Kuria, na tangu tuanze hii vita tumeshikilia mpaka siku ya leo. Mimi Moses nilikuwa na hofu moja peke yake wakati ulinielezea tukiwa huko Karen Hospital kwamba utaenda nje matibabu na utarudi baada ya miezi 3. Kitu moja nilijiuliza, sasa kama general ameenda na tuko majenerali wachache sana kutoka Mlima Kenya, hii vita tutapigana kwa njia gani? But one thing that interested me is that in his hospital bed, Kuria alirusha makombora mishale kali kuliko ile alirusha akiwa hapa ndani ya Kenya. Moses, sisi hata hatuoni kama ulikuwa nje, manake kila wakati twakusikia kwenye vita zote tumesaidiana na wewe, na la muhimu zaidi tumeshikilia demokrasia, kwa sababu democracy in this country is endangered in so many ways. Kutoka vile watu wanajaribu kufinya wengine, wengine kudharau wengine, wengine kuona mielekeo kama haifai, na ni demokrasia that is dictating. Moses Kuria, Martha Karua, Kabando, Kiunjuri tumeshikilia imara. Ndiye tukawa pamoja tumeshikana Mount Kenya Unity Forum. Na ile unity ni ya kutetea sio mtu wa Mount Kenya peke yake, bali wa Kenya wote. Kwa sababu kama hakuna demokrasia Mount Kenya region, kama Mount Kenya region is threatened, the whole nation is threatened. Na sisi tuliamua hakuna vitisho ambaye zitatufanya turudi nyuma. Na ndiye Moses, na kushukuru mpaka siku ya leo umeshikilia chama cha kazi. Na chama cha kazi na TSP, we are brothers, sisters na Kenya na wale wengine wote. Wale viongozi 16 ambaye tumeshikana Mount Kenya Unity Forum kuhakikisha kwamba Wakenya wataishi vile Katiba ya Kenya yahitaji. Yale ya muhimu zaidi na yale yametuleta hapa siku ya leo ni kwa sababu Kuria anatetea mwananchi wa kawaida, na yule mwananchi wa kawaida tunataka kutetea, tunataka kumtetea kwa majina yake, tunataka kumtetea na majina ya shida zake.
Kwa hivyo mwananchi wa Kenya leo tunataka kuwahisi, kwa sababu mbio za sakafuni huishia ukingoni. Tunabakisha siku
171, 171 days to the next general elections. Na mpaka saa hii watu wanasema maneno ya suti, wengine euphoria, lakini hatujaelezewa wale tulichagua na ile vyama tulichagua ni kipi wametufanyia. Wale tulichagua na TNA tukachagua na Jubilee wamefanya kazi gani? Ili watuelezee ati hii ndio sababu tunataka kuingia chama moja ambayo inaitwa UDA ama Azimio, lakini sio TSP ama chama cha kazi. Wale wakiingia kwenye jukwaa, mtu akisimama na hajafanya chochote, anaanza kusema maneno ya Ruto kutoka asubuhi mpaka jioni, mwingine maneno ya Raila kutoka asubuhi mpaka jioni. Akipewa dakika 15, baada aseme vile akina mama sokoni wako na shida, aseme bei ya maziwa vile imesoroteka, aseme bei ya majani, bei ya mchele, bei ya mahindi, na atuelezee vile tutatengeneza. Anaanza kutoka dakika ya kwanza, dakika 20, dakika 18 ni kusifu UDA ama Azimio ama William Samoei Ruto. Tunataka kuwauliza swali moja. Nyinyi mwakaa kama wale vijana wa askofu mkuu high priest alikuwa anaitwa Skeva. Walimuona Paul akiomba na kuponya kwa jina ya Yesu. Naye hao vijana na hakuwa wamcha Mungu, wakaenda kuponya mapepo kwa jina ya Yesu. Mapepo wakauliza, twajua Paul na tunajua Yesu Kristo, nyinyi ni nani? Watu wakija kuelezea ati kiongozi fulani ndiye tunajua president, ati mlichagua kwa sababu yake, muwaulize wewe ni nani? Na sisi tukiwa Mount Kenya region, we are very firm. Tumeamua lazima tutapiga msimamo wetu kulingana na hawa watu tuwe tunajua. Twamjua William Ruto, twamjua Raila Odinga, na historia yao tunaijua. Miaka yote wamekuwa kwa siasa, twawaelewa hawa wawili.
Aya matwĩra atĩ ciama citũ tũhinge rĩ, na ciarĩa angĩ no maroka makĩoyaga rĩ, aya matwĩra atĩ atongoria aitũ
Aitũ matirĩ na gĩtĩo rĩ, na nĩo magatũkĩria rũĩ rĩ, nĩkĩĩ kĩngĩgiria maringa rũĩ kamwogo maitĩrĩria ũiro kana mathiĩ nako mwena ũrĩa ũngĩ? Tũkwĩyũmĩrĩria twĩnyitie Moses ta mũting'oe wa ngara. Reri ĩgeragĩrwo nĩ mũgithi ũiyũire na makũmbĩ ũgatiga reri oro hau. Hatirĩ handũ tũgũthiĩ ithuĩ, na tũtiĩtĩkĩra ithuĩ kũnengerana mũthĩgi tũrĩ o rũthanju. Atĩ mũtirima wa mũgĩ wĩtirithia kĩrimũ. Nĩ moke kahora, matoe kura kahora, na matũtige o haha wega twĩting'ũrie ũrĩa twagĩrĩire. No wĩyathi tũtiendia. Moses Kuria, sitakuunga mkono mpaka dakika ya mwisho, na wewe utuunge mkono, tushikane pamoja, Martha Karua, Kabaro na wengine. Nyinyi tupendane. Mkisikia mkutano wa TSP kujeni wote. Mkisikia mkutano wa CCK muje wote. Mkisikia Martha Karua tuje wote. Martha, ile safari yetu ya huko mbele Moses Kuria ndiye anaijua zaidi ya Limuru 3 na ile ingine yote, wacha niachie Moses Kuria.
Asante.
Moses, Mungu ambaye amekutoa Dubai, Mungu ambaye amekufikisha hapa, ndiye atakuwa na wewe leo, atakuwa na wewe kesho, na uchaguzi mkuu.
Uchaguzi mkuu ambaye uko atakuwa na wewe. Kanisa, tuombee Moses, tuombee familia, tuombee nchi mzima. Asanteni sana na Mungu awabariki.